Kwanza kwenye kitu gani kipya, mambo mengi mapya. Mfano hili banda la SUA safari walichokionyesha tofauti na walionyesha mara ile, na kuna mabanda mengi yana mambo mengi mapya ambayo ndio faida yenyewe ya maonyesho kwa kweli, kwamba kila wakati mje muonyeshe vitu vipya ili wakulima wajifunze, ili pia kuonyesha kwamba kuna hatua ya maendeleo inayopigwa. Mimi nimepita, nimeridhika kwa kweli na nimefurahi kwa hatua ambayo imefikiwa na hatua inayoendelea kufikiwa. Utafiti wa mananasi unaendelea, watakapokuwa tayari watatoa taarifa.
Mheshimiwa, teknolojia inazidi kukua kila kunapokucha na mabadiliko ya tabia nchi yanazidi kuchukua nafasi.
Ndio. Ndio.
Nini hasa ambacho ungeweza kuwashauri watafiti na wakulima kwa ujumla?
Waendelee na kazi ya utafiti tu. Waendelee na kazi ya utafiti, watazame mazingira yalivyo, mazingira yanapobadilika waende nayo, waje na mawazo mapya, waje na ushauri mpya ambao utawasaidia wakulima kuongeza tija, kuboresha mazao yao, kuongeza mapato yao, lakini pia kuweza kukabiliana na mazingira, mabadiliko ya mazingira yanayotokea kila siku. Wataalamu wetu wote wa mifugo na kilimo wamefundishwa na SUA. Kwa hiyo hakuna la kuambia, waendelee na kazi ya kufundisha ili tuweze kupata wataalamu walio bora zaidi. Wakulima waendelee kuwasikiliza wataalamu waliotokana na TUO na SUA na taasisi nyingine za maana wako wanaofundishwa kwenye LITIS na MATIS na LITI, waendelee kusikiliza ushauri wao. Lakini pia na wataalamu pia watoke waende kwa wakulima na wafugaji, waende wakawafundisha. Kwa sababu unaweza kuwafundishwa alafu ukabaki kijijini hutoki, wakulima hawakuoni. SUA wanafanya utafiti. Swala kubwa ni kwamba utafiti wao wanaofanya pia utoke ili ufike kwa wakulima na wafugaji waweze kunufaika na utafiti. Lakini wakifanya utafiti wakabaki nao, unakuwa tu utakuwa hauna manufaa.